Akifunga hakuna wa kufungua.
The key that is given to this man
Na kile kifunguo ambacho anapewa huyu mtu
is allowing him to extend the boundary.
ya kwamba inamfanya apate kusongesha ile sehemu,
He's the only one who is allowed,
na yule mmoja ambaye anapaswa, amina,
praise the Lord, to extend the boundary,
ili kupata kusongesha ile sehemu,
to remove the peg,
kutoa ile kipingi,
because he has the authority and the honor of God.
kwa sababu ako na ile mamlaka ya Mungu.
Praise the Lord.
Amina.
That is why the Holy Spirit of God is reminding us today
Ndiposa Roho Mtakatifu wa Bwana inatukumbusha na asubuhi
that we have the power to remove the peg,
ya kwamba tuko na mamlaka ya kung'oa ile kipingi,
that we may extend the boundary.
ya kwamba tunaweza isongesha ile sehemu,
Where we were not able to extend,
ile mahali ambapo hatungeweza kuisongesha,
where we were not allowed to go,
ile mahali ambayo hatukupaswa kuenda,
whatever we were not allowed to become,
na yale yote hatukupaswa kukua.
when we believe in Jesus Christ, we can become.
Na tukiamini kwa Yesu Kristo tunaweza kuwa.
Praise the Lord.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
We can become.
Tunaweza kuwa.
Amen.
Amina.
So I want to remind us, we have the authority by our tongue
Nataka niwakumbushe, tuko na ile mamlaka kupitia kinywa chetu
to speak that which we want.
ili tupate kuyanena yale tunataka.
Through Jesus Christ, we can become.
Kupitia Yesu Kristo tunaweza kuwa katika maisha, tunaweza pita,
We can overcome. We can overcome the pain.
tunaweza pita yale kipingi, tunaweza pita yale kipingi,
We can overcome the beacon. We can go beyond our limitation
tunaweza pita zaidi ya yale yanatuzuia, kwa sababu tuko na Yesu Kristo.
because we have Jesus Christ. I want us to rise up in the name of Jesus.
Nataka tupate kuinuka katika jina la Yesu Kristo.
I want to welcome the praise and worship team.
Nataka niwakaribishe wanasifa na ibada,
And we are just going to worship the Lord.
na tutaenda tu kuabudu Mungu.
You know where you are.
Unajua mahali uko, unajua mahali familia yako iko, unajua mahali unataka kuelekea,
You know where your family is. You know where you want to go. You know where your family, you want to take your family.
unajua mahali unataka kuelekeza familia yako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You have the power to extend the boundary.
Uko na mamlaka ili upate kusongesha ile sehemu.
You have the power to remove the beacon
Uko na mamlaka ya kwamba kutoa ile kipingi
and extend your boundary.
na kusongesha ile sehemu.
As I'm speaking, I just want the praise and worship team to come.
Na nikiongea wanasifa na ibada wapate kukuja, kwa sababu Yesu Kristo alishakuja.
Because Jesus Christ had already come. Praise the Lord.
Amina.
The Bible says he has the key the key of the dead
Biblia yasema ako na ufunguo, ya kwamba ufunguo wa mauti, ya ufunguo wa mbinguni.
and the key of heaven. Praise the Lord.
Amina.
Because he has the key and we have believed in him, we also have the key.
Kwa sababu ako na ufunguo na tumeamini kwake, na sisi pia tuko na ufunguo, ile ufunguo wa kusongesha sehemu,
The key to extend our boundaries. The key to break our barriers.
ile ufunguo wa kufungua sehemu zetu,
The key to overcome our limitations.
ile ufunguo wa kutufanya tufungue mali zetu.
We have the key.
Tuko na ufunguo huo, hiyo ufunguo ufalme wa Bwana.
The key of the kingdom of God. Hallelujah.
Haleluya.
This morning, you can speak that which you have.
Na asubuhi tunaweza zungumza yale tunazo,
Because you have the key to open.
kwa sababu tuko na ufunguo wa kufungua,
Open the key, the door.
ya kwamba fungua mlango.
Praise the Lord.
Amina.
The door that your grandmother was not able to open.
Ile mlango ambayo nyanya yako hakuwahi fungua,
To overcome the door that your parents were not able to overcome.
ya kwamba kufungua ile mlango ambao wazazi wako hawakufungua.
Hallelujah.
Amina.
To overcome the door that your parents were not able to open.
Kupita ile njia ambayo wazazi wako hawakupata kufungua, kwa sababu Yesu Kristo ametupea ufunguo katika jina la Yesu.
Because Jesus Christ has given you the key. In the name of Jesus. So we will speak to God.
Tutaongea na Mungu, tutaenda mbele za Mungu na tutaongea na yeye, kwa sababu ametupatia ufunguo, ametupea mamlaka, ametupea mamlaka
You will go before the Lord and speak to him. Because he has given you the key. He has given you the power. He has given you the authority to become that which you want.
ili tukue watu ambayo tunataka tukue katika maisha.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
You have the key to speak over your children,
Tuko na ufunguo ya kwamba tuzungumzie juu ya watoto wetu
to make them
Watu ambao wanastahili wakue.
In the name of Jesus.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
I just want us to worship God
Nataka tumwabudu Mungu na wimbo huu, na tutaenda mbele za Mungu,
with this song. Then we will go before the Lord. Because I know the presence of God is here.
na najua uwepo wa Mungu upo hapa.
Dinotama, Dinotama, osiepna dine bed ni chulo nengo, iwacho adiera, dinotama, dinotama,
Dinotama,
dinotama,
Dinotama,
osiepna dine chulo nengo, iwacho adiera, dinotama, dinotama,
Dinotama,
oh,
Dinotama,
iwacho adiera,
Dinotama,
dinotama,
Dinotama, Dinotama,
iwacho adiera,
Dinotama,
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 Yesu na
Dinotama,
osiepna
Chulo nengo,
iwacho adiera,
Dinotama,
dinotama,
Dinotama, Dinotama,
iwacho adiera,
Dinotama,
dinotama,
Dinotama, Dinotama,
iwacho adiera,
Dinotama,
dinotama,
Dinotama, Dinotama,
iwacho adiera, dinotama,
Dinotama, Dinotama,
dinotama,
Dinotama,
dinotama, osiepna dini chulo nengo, iwacho adiera, dinotama, dinotama.
Dinotama, Dinotama, Dinotama,
Bless you, Jesus.
Dinotama,